الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu mnaotusikiliza katika ukumbi huu wa Faidika na Mawaidha katika kitengo cha masuala, na kukaribisheni tena katika kikao chingine cha kunukuu kauli za maulama kuhusiana na masuala mliyotuletea, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanikishe pamoja na ndugu zetu waasisi wa ukumbi huu na wale wanaouendeleza na wanaosimamia na kushughulikia, atupe mafanikio katika kusema yaliyo sawa na kutenda yaliyo mema, na tuongoze katika njia ya kutupeleka kwenye yale ambayo anayapenda na kuyaridhia. Kwa hiyo tutaanza tena kujibu masuala ambayo yametufikia, na nitapenda kunabihisha kwamba masuala ni mengi yalitufikia bihamdillah. Na kwa hiyo tunajibu kwa mujibu ya yale ambayo yametangulia, na bila shaka kuna masuala huenda yakachelewa kwa sababu pengine tumeona ni marefu zaidi na au yanataka ufafanuzi zaidi kwa wenye elimu, lakini tunaahidi inshallah yatapatiwa jawabu. Kwa hivyo tutaanza na suala la mwanzo katika ambapo yale ambayo yametufikia kabla, ambalo linasema nilikuwa nauliza swali lile alilojibiwa zaji kuhusu swala ya dhuhuri na al-asri, hakuna kusoma sura yoyote baada ya surati al-Fatiha, lakini huku sisi twasali sala zote tukisoma surati al-Fatiha na sura nyingine kwa rakaa mbili, na rakaa za mwisho ni surati al-Fatiha peke yake. Hebu nifafanulie vizuri, bado sijaelewa. Kwa maana nakusudia kwamba sala zote zikiwemo dhuhuri na alasiri wao wanasoma al-Fatiha na sura. Jawabu ni kwamba hili ni suala ambalo madhahibu za Kiislamu zimetofautiana ndani yake, lakini kauli ambayo inategemewa katika madhehebu yetu ya Kiibadhi ni kwamba sala ya dhuhuri na alasiri hapasomi zaidi ya surati al-Fatiha, na dalili ambayo wanategemea maulama wetu ni hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ambayo imesimuliwa na Abdullah bin Ubaidillah, kasema nimekwenda kwa Ibn Abbas mimi pamoja na vijana katika Bani Hashim, tukamwambia kijana mmoja, sal Ibn Abbas akana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fi adh-dhuhri wal 'asr, muulize Ibn Abbas, je, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie alikuwa akisoma katika sala ya dhuhuri na alasiri, kwa maana akisoma Qur'ani baada ya surati al-Fatiha? Faqala la, Ibn Abbas akasema hapana, kwa maana hakuwa akisoma. Faqila lahu fala'allahu kana yaqra'u fi nafsihi, akaambiwa pengine alikuwa akisoma siri katika nafsi yake. Faqala khamshan hadhihi sharrun min al-ula, kana 'abdan ma'muran ballagha ma ursila bihi. Ibn Abbas alipoambiwa pengine akisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nafsi yake, basi alisema uchunike uso wako, kama ombea dua kwamba uso wake uwe umechunika, kwa maana kakereka na jawabu hilo alilosema huyo aliyesema hilo. Akamwambia khamshan hadhihi sharru min al-ula, na uchunike uso wako kwa kusema maneno haya, kwani hili ni baya mno kuliko la mwanzo. Yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mja mwenye kuamuriwa, kwa hivyo alifikisha yale ambayo alitumwa kuyafikisha, kwa maana yale ambayo hakuyasema hakutumwa kuyafikisha, kwa maana hayapo. Kwa hivyo kutokana na hadithi hii ambayo imepokewa na Abu Daud na Nasai na Imam Ahmad, imeonekana kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akisoma katika sala ya dhuhuri na alasiri isipokuwa surati Al-Fatiha.
Na wameona maulama wetu kwamba hadithi ambazo wamezitegemea wanaosema kwamba panatakiwa pasomwe vile vile sura nyingine zaidi ya Al-Fatiha katika sala ya dhuhuri na alasiri, wameona kwamba hadithi hizo zina udhaifu fulani na zina illa katika sanadi zake, yani mapokeo yake, au katika matni zake, maneno yenyewe, walau kwa mujibu wa rai ya baadhi ya maulama, hususan kwa vile kisomo hichi cha katika sala dhuhuri na alasiri baada ya Al-Fatiha yani si wajib, hata kwa wale ambao wanaosema kwamba ipo katika sheria kusomwa katika sala dhuhuri na alasiri, wanasema si wajib. Hata inasemekana Ibn Hibban kasema kwamba maulama wameafikiana juu ya hilo kwamba hichi kisomo cha dhuhuri na alasiri baada ya Al-Fatiha si wajib, na kwa maana hiyo yani maibadhi wamechukulia lile lilokuwa wana uhakika nalo ni kwamba Ibn Abbas amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akisoma, na katika dalili kama tulivyosema za waliosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma, kuna udhaifu katika hadithi walizozitegemea katika mapokeo au hata katika yani matni, yani maneno yenyewe. Kwa mfano, nitakupeni mfano mmoja mdogo tu kwamba wengine wanasema alikuwa akijulikana kwamba akisoma kwa vile ndevu zake zilikuwa zinatikisika sallallahu alaihi wasallam. Hivyo hamuoni kwamba hii kwa kweli yani ni dalili iliyokuwa dhaifu kabisa kutegemewa, kwa sababu jambo la sala Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hima kulielimisha, hata yani ile tashahud au tahiyat Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi alikuwa akiwafundisha masahaba zake hii tahiyat kama alivyokuwa akiwafundisha sura katika Qur'ani, kwa maana alikuwa akiwalakinia hii tahiyat kwamba semeni at-tahiyat lillahi wassalawat wat-tayyibat mpaka mwisho wake, anafundisha kwa kuwalakini kama alivyokuwa akiwalakini sura katika Qur'ani. Tena vipi iwe jambo la kusoma baada ya al-Fatiha katika sala ya dhuhuri na alasiri, asiwaambie wazi wazi kwamba mnatakiwa msome? Wawe wanajua, kwa sababu wanasema wanamuona ndevu zake zinatikisika. Hamuoni kwamba hii ni dalili kidogo dhaifu kwa kweli kutegemewa, hususan katika jambo la msingi kama hili, nalo ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Kwa hivyo kutokana na udhaifu wa hadithi zilizotegemewa katika kuthibitisha kisomo baada al-Fatiha katika sala hizi mbili ya dhuhuri na alasiri, ndio maulama wetu wakaziacha hadithi hizo na wakashika hii hadithi ya Ibn Abbas kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakusoma au hakuwa akisoma katika adhuhuri na alasiri zaidi ya sura al-Fatiha. Wallahu a'lam.